Nimefurahi, nimetimiza haki yangu ya kuweza kujiandikisha na kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika uchaguzi. Nimependa utaratibu ambao umeandaliwa, nimependa namna ambavyo wanaoandikisha ambavyo wameandaliwa, na sio kazi kubwa sana. Na niwaombe wananchi ambao bado hawajajiandikisha, tumia muda wako mchache sana kufika katika kituo cha kujiandikisha. Taratibu ziko wazi, una kitambulisho chako, fika, tenga muda wako katika siku 10 ambazo zimewekwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 20. Ukitenga tu saa moja unaweza ukawa umeshajiandikisha. Na hii ndo nafasi pekee ambayo utashiriki katika kuchagua viongozi. Na umuhimu wa uchaguzi wa serikali za mitaa na kwenye vijiji ndiko ambako shughuli zinakoanzia, ndiko ambako zinatekelezwa. Kwa hiyo wananchi wetu, tunapotaka kujenga zahanati, tunapotaka kujenga madarasa, hawa wenye viti wa vitongoji, mitaa ndo ambao tunashirikiana nao na ndiko maendeleo ambako yako. Hakuna mradi ambao unatekelezwa katika kata bila kuwa na mtaa, bila kuwa na kitongoji. Kwa hiyo msingi huu wa uongozi ni muhimu sana. Lakini mambo yetu ya ulinzi na usalama, usalama wetu pamoja na vyombo vya dola vyote wanashirikiana na wenye viti wa mitaa, wanashirikiana na wenye viti wa vitongoji. Kwa hiyo unaona kwamba uongozi huu ni msingi muhimu sana katika maendeleo, lakini pia katika swala la usalama wetu. Wenye viti wa mitaa wana majukumu mengi, ndio wanaokaa na wananchi. Kwa hiyo ni uchaguzi muhimu sana kuweka mtu ambaye mtamuuliza maswali ya kwenye mtaa wako, umeme umekatika, maji labda yamekatika, au mabomba yamepasuka, au mahali pa kuzikia, tunataka tujenge soko, tunataka tufanye kitu chochote katika mtaa. Hawa ndio viongozi muhimu sana. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania bila kujali itikadi, tukatimize wajibu wetu wa kujiandikisha. Na mimi kama katibu mwenezi ni waombe viongozi wote wa chama katika ngazi zote. Nimefurahi viongozi wa kitaifa wanajitokeza, tumemwona Mheshimiwa Rais. Na mimi niwaulize wananchi, kama rais amejitokeza kujiandikisha, wewe je, kwa nini usijiandikishe? Kwa hiyo ngazi zote tuwe mfano kwenda kujiandikisha.
Lakini ukiachilia mbali watu wengine.
Mimi nimeridhishwa. Unajua ishakuwa kwenye chama, maana yake tunapokea na sisi taarifa zote, hali ilivyo, hamasa ilivyo. Sisi tumeridhishwa na zoezi linavyoendelea na tumeridhishwa na mikakati iliyopo katika ngazi zote za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwanza, tulikubaliana wanachama wote tunaowataja ni wanachama wanaoonekana kwenye madaftari yetu. Ukifika Mikocheni ukasema nina wanachama katika kata hii ni hawa, hao ndio msingi wetu sisi, lazima waandikishwe. Unaposema tuna mashabiki, sio wanachama, na kuna watu tu ni mashabiki wa Chama cha Mapinduzi, hizo nazo ni kura, lazima mzihamasishe kuweza kuandikishwa. Kwa hiyo kwa taarifa tunazozipata, hamasa iko kubwa na kasi iko kubwa, na siku hizi zilizobaki tuna mkakati mkubwa sana wa kuhakikisha sisi kwa kura tunazozitaka zinatimia na kuweka ule ushindi wetu wa kishindo. Nimesikia jana na nilisikia na nilikuwa kwenye ziara Shinyanga na Simiyu, niliwahi kulisema, na jana nilimsikia Mrema anaeleza wasiwasi wake, kasoro zilizopo katika daftari na mwamko mdogo wa hamasa. Niseme kwamba hilo jambo sio jipya, tulilitarajia, na tuseme unachokipanda ndicho unachokivuna. CCM ukiangalia imeanza maandalizi ya uchaguzi huu kwa muda mrefu. Umeona viongozi wa kitaifa, umeona sekretarieti, Umeona wa viongozi wa jumuiya, umeona viongozi wa mikoa, wilaya, kote maandalizi haya ya uhamasishaji tumeyafanya kwa kiasi kikubwa. Tumewaandaa umma vizuri kuelewa umuhimu wa uchaguzi. Kwa hiyo wakati sisi tunafanya, wenzetu walikuwa kwenye shughuli zingine, walikuwa kwenye maandamano, kwenye mikakati ya maandamano, kwenye mikakati ya matukio. Kwa hiyo badala ya kujikita katika maandalizi ya uchaguzi. Nyie ni mashahidi, niambieni ni ziara gani za viongozi wa Chadema wamezifanya juu ya maandalizi ya uchaguzi huu? Kimsingi hamna, na ndio maana wanalalamika, na si tulisema mapema tusije tukafika wakati wa uchaguzi tukaanza kulalamika, kwa sababu ni wazi wenzetu hawajajiandaa na uchaguzi huu. Kwa hiyo wamekuwa mabingwa wa kutafuta kasoro ambazo kasoro hizo wanazieleza ni mkakati wao wa kuhalalisha kushindwa kwao. Yaani unatafuta sababu ili upate neno la kusema tumeshindwa kwa sababu fulani. Lakini kimsingi ni kwamba taratibu ziko wazi, kanuni ziko wazi, kanuni ya 11 ipo wazi kwamba baada ya uandikishaji daftari litawekwa wazi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama nimekosea jina langu nitasema nimekosea, lakini kama namuona fulani hakustahili nitasema. Kwa hiyo shida iko wapi? Kwa hiyo wasitafute visingizio. Tuliyajua haya, hawana maandalizi. Hiyo ni hofu ya kushindwa uchaguzi, hata hatujafanya uchaguzi.
Naitwa Rehema Ayubu Mandingo, ni diwani wa viti maalum kata hii ya Mikocheni. Kimsingi tumejitokeza hapa leo kwa ajili ya kumpokea katibu wetu mwenezi taifa. Inafurahisha na kuonesha kwamba viongozi wa kitaifa wao wamekuwa mstari wa mbele kujitokeza katika uandikishaji katika daftari ya mpiga kura. Mfano mzuri tumeuona kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na baadhi ya viongozi wengi wa kitaifa ambao tayari wameshajiandikisha. Wito wangu kwa Watanzania wote ni waombeni sana wale ambao bado hamjajiandikisha katika daftari ya mpiga kura. Kimsingi ni haki yenu sana kufuatilia daftari hili na kuweza kuboresha taarifa zetu. Kwa hiyo nawakumbusha na wanawake wenzangu, nafahamu mko katika changamoto, harakati za kutafuta riziki, lakini walau tutenge muda kwa kuwa zoezi hili halitumii hata nusu saa. Yaani kimsingi ukifika katika kituo kama hakuna foleni kubwa ni dakika moja tu unakuwa umemaliza kuandikisha taarifa zako na unarudi katika majukumu yako. Kwa hiyo natoa rai kwa Watanzania wote, kwa kweli tujitokezeni kwa wingi, lakini kata ya Mikocheni tuko vizuri, wananchi wamejitokeza na bado tunaendelea kuhamasisha, na ninahamasisha Tanzania nzima, kokote pale wananchi mlipo, ni haki yenu ya kimsingi. Mimi tayari nimeshajiandikisha, wewe je, unasubiri nini?